Mtazamaji wa East Africa TV, karibu katika dondoo za michezo tukupitisha viwanjani kwa yaliyojiri kwa siku ya leo, ikiwa ni Jumanne ya Julai 5, 2022, na mimi ni Dula Kiraka. Tukianzia hapa nyumbani, baada ya kuaga rasmi wapenzi wa klabu ya Yanga, mwenyekiti wa klabu hiyo Dr. Mshindo Msolla amesema baada ya kustaafu kazi yake kubwa itakuwa ni kuendeleza ajenda kuu mbili. Ya kwanza ni kuhamasisha umoja kwa wapenzi wa klabu hiyo nchi nzima, na la pili ni kuendeleza kuhamasisha mashabiki waendelee kujisajili. Pia Dr. Msolla ameonyesha kumuunga mkono mgombea pekee wa nafasi ya urais Engineer Hersi Said, akitaja kuwa ni moja ya sababu zilizomfanya asigombee tena nafasi hiyo. Na kwa mujibu wa mwenyekiti wa uchaguzi huo wakili Malangwe Ali Mchungahela, amesema uchaguzi mkuu wa Yanga utafanyika Jumamosi hii ya tarehe 9 mwezi wa 7 2022 katika kituo cha mikutano cha kimataifa cha Mwalimu Julius Nyerere, na wagombea wa nafasi mbalimbali wataanza rasmi kampeni zao leo Jumanne. Kwingineko, timu ya taifa ya wanawake ya Nigeria Super Falcons imepokea kichapo cha magoli 2-1 dhidi ya Banyana Banyana Afrika ya Kusini katika mchezo wa kwanza wa kundi C katika michuano ya kombe la mataifa barani Afrika kwa wanawake yanayofanyika nchini Morocco. Magoli mawili ya haraka toka kwa Jermaine Seoposenwe dakika ya 61 ambaye alirejea kikosini kwa mara ya kwanza, na Hilda Tholakele Magaia akifunga bao la pili dakika 2 tu baadaye, huku Rasheedat Ajibade wa Nigeria akifunga bao la kufutia machozi dakika za lala salama. Katika mchezo wa pili, Burundi walichapwa magoli 4-2 na Botswana. Michuano hiyo itaendelea leo kwa michezo miwili, Burkina Faso dhidi ya Senegal na Uganda wataumana dhidi ya wenyeji Morocco. Kabla kuendelea kupita viwanjani, kwanza tujibu ya swali letu la jana lililouliza Robert Pires aliifungia Arsenal magoli mangapi katika ligi kuu ya England? Na jibu ni Pires aliifungia Arsenal magoli 62 katika michezo 198 ya ligi kuu ya England. Sasa tuangalie quiz yetu ya leo inayouliza Wayne Rooney alijiunga na Manchester United mwaka gani, akitokea timu gani? Majibu ya swali hili utayapata kesho hapa kwenye dondoo za michezo. Kwingineko, nyota wa Manchester United Cristiano Ronaldo dos Santos jana ameshindwa kurudi kuanza mazoezi na timu yake kutokana na kile kilichoelezwa ni sababu za kifamilia. United imekubali maelezo hayo na sasa wameona iko haja ya kutilia mkazo uamuzi wa Ronaldo kutaka kuondoka klabuni hapo haraka iwezekanavyo, na endapo dau zuri litawasilishwa na klabu yoyote, United watamruhusu nyota huyo kuondoka rasmi klabuni hapo. Klabu ya Chelsea inahusishwa kwa ukaribu zaidi kumhitaji nyota huyo wa Kireno, na pia kukiwa na taarifa kuwa rais wa Barcelona Joan Laporta amefanya mawasiliano na wakala wa Ronaldo Jorge Mendes kuangalia uwezekano wa CR7 kujiunga na Wakatalunya hao. Kwingineko, baada ya klabu ya Manchester United kukamilisha usajili wa mlinzi wa kushoto Tyrell Malacia kutoka Feyenoord ya Uholanzi, sasa wamefikia makubaliano ya kumsajili kiungo mshambuliaji wa Denmark Christian Eriksen kwa kandarasi ya miaka 3 akiwa mchezaji huru. Na pia taarifa kutoka jijini Manchester zinasema kuna matumaini makubwa ya kuwa mlinzi wa Ajax Amsterdam Lisandro Martinez akasafiri kuelekea jijini humo wiki hii kwa ajili ya kukamilisha taratibu za uhamisho, tayari kujiunga tena na kocha wake Erik ten Hag kuwatumikia mashetani wekundu. Huku taarifa kutoka Katalunya zikisema mazungumzo juu ya kiungo Frenkie de Jong yanaendelea vizuri na huenda United wakafikia makubaliano siku chache zijazo. Upande wa touchline leo, mchambuzi wetu anatupa mtazamo juu ya dirisha la usajili la Bongo kwa wachezaji wanaosajiliwa na kuachwa na vilabu vyao.
Bana, klabu ya Azam imefanya usajili wake wa tano na hii ni baada ya kumsajili mshambuliaji wa kushoto anaitwa Abdul Hamis Suleiman almaarufu Sopu kutoka klabu ya Coastal Union kwa kandarasi ya miaka 3. Atakutana na upinzani wa namba kwenye upande wa kushoto yupo Ayub Lianga ambaye alikuwa na fomu nzuri msimu juzi, lakini pia atakutana na Never Tigre licha ya kwamba kuna taarifa huenda ataondoka klabuni hapo. Kama bado haitoshi, kuna Ismail Aziz Kada pamoja na Charles Zulu. Kwa hiyo itabidi afanye kazi ya ziada kuingia kwenye kikosi cha kwanza. Lakini kwa upande wa Simba kuna taarifa kwamba huenda Meddie Kagere ataondoka, Tadeo Lwanga atatolewa kwa mkopo pamoja na Yusuf Mhilu. Hizo ni baadhi ya taarifa za usajili ambazo zinaendelea nchini Tanzania.
Na kwa leo tulokusogezea ni hayo tu. Nifuate Instagram @DulaKiraka. Pia usikose kutazama dondoo za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa muda na wakati kama wa leo. Na tufuate kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la East Africa TV.